Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mwanzo wa wiki, mwisho kabisa wa mwezi wa kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mwanafunzi mwaminifu ukiendelea kukifuatilia kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tumekuwa tukitembea na neno hili linalosema kuishi maisha ya uhalisia, kuishi maisha ya kweli. Paulo anamwambia Timotheo ajitahidi kujionyesha kwamba amekubalika, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Lakini kuishi maisha ya uhalisia ni kujitahidi kujionyesha ya kwamba wewe, mimi nimeokoka, nimeokoka. Sasa kwa ajili ya maisha ya uongo uongo, ya udanganyifu, ya hila hila tunayoishi, haya ndiyo yanatufanya tushindwe kuwa wazi kwa mashahidi wanaotuzunguka. Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi katika Waebrania 12. Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hebu tusome Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo.
Ituzingayo kwa upesi, kwa upesi. Sasa kwa sababu watu wameshindwa kuweka kando dhambi zile zinazowazinga kwa upesi, inabidi waishi maisha ya wadanganyifu, ya udanganyifu, maisha ya kuekti. Yaani mimi najiekti kama vile msichana, lakini ukweli wa mambo mimi sio msichana.
Ni bibi.
Mimi ni mama tena mtu mzima. Ndio maisha watu wanaoishi. Wana act kama wao wameokoka, lakini katika uhalisia wa maisha yao ni majambazi. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba ni lazima tuishi maisha ya kweli, yaani kile kilichoko moyoni kidhihirike katika sura ya nje. Unajua, sura ya nje inafunua kilichoko moyoni.
Yeah.
Mtu aliyeko makini akikuangalia Jackson atajua leo uko na shida gani, au uko na amani, au uko na furaha, au ndani ya moyo wako kuna kitu gani. Sasa watu wengi wanaishi maisha ya udanganyifu.